Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu ya matangazo kwa siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2024. Msikilizaji, machache kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na mapigano makali yamezuka Jumatatu ya Novemba 11 mwaka 2024 kati ya waasi wa M23 RDF na wanajeshi watiifu katika eneo la Peti. Na chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema licha ya jitihada zinazofanyika bado mwitikio wa wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa serikali za mitaa ni mdogo.
Wajibu wetu na kwa kweli mkakati wetu mkubwa ni kutoa elimu zaidi kwa raia ili waone umuhimu kwamba na wanawake wanaweza kuwa viongozi, na tunao mifano mingi ya wanawake ambao wamekuwa viongozi hata kwenye chama chetu wako wanawake ambao ni viongozi kwenye ngazi mbalimbali za kichama.
Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo katika meza ya matangazo ya MTV popote pale ulipo. Kwa niaba ya wote tutakaosikia katika taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas na kwa moyo mkunjufu niseme karibu sana. Naam, taarifa yetu ya habari inaanzia huko eneo la Peti katika eneo la Walikale ambapo tunaeleza kuwa mapigano makali yamezuka Jumatatu ya Novemba 11 mwaka 2024 kati ya waasi wa M23 RDF na wanajeshi watiifu katika eneo la Peti, katika eneo la Walikale ambalo kwa kiasi fulani bado liko chini ya udhibiti wa waasi. Kulingana na chanzo cha ndani kilichowasiliana na MTV, milipuko yenye nguvu ilisikika alfajiri na kuendelea kutwa nzima. Jioni, chanzo kingine kilitaja bila maelezo zaidi uwezekano wa kusonga mbele kwa vikosi vya watiifu kwa serikali ya Kongo katika eneo hili la kimkakati ambalo linafungua ufikiaji wa mji wa Kalembe. Kwa upande mwingine, huko Pinga, idadi ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea kuongezeka. Wakazi wengi wa vijiji vinavyozunguka wamepata hifadhi katika maeneo salama, hasa Nyabiondo katikati mwa Walikale na vilevile katika hospitali ya Pinga ambayo tayari imejaa watu wengi. Mgogoro wa chakula pia unazidi kuwa mbaya huku bei ya vyakula ikiwa imepanda kutokana na uhaba wa hisa katika maeneo machache ya mauzo ambayo bado yanafanya kazi. Zaidi ya hayo, ukosefu wa dawa katika vituo vya afya na hospitali huongeza uwezekano wa watu waliokimbia makazi yao kukabiliwa na magonjwa kutokana na hali mbaya ya maisha na hali mbaya ya hewa. Na huko Tanzania tunaelezwa kuwa chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania kimesema idadi ya wanawake waliojitokeza kuwania nafasi za uongozi kwenye chama hicho hasa wenyekiti wa serikali za mitaa na vijiji ni chini ya 5%, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni mitazamo hasi kwa baadhi ya wananchi. Hayo yamesemwa na Francis Mangu, katibu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kigoma, wakati akizungumza na MTV ilipokutana naye ili kujua ushiriki wa wanawake katika uongozi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27 mwaka huu.
Changamoto kubwa niliyoigundua ni utamaduni. Bado ziko fikra wanawake hawezi kuwa wenye viti wa vijiji. Kwanza zipo kwa jamii na ziko ndani ya wanawake wenyewe, na kwa kweli imekuwa ngumu kupokeleka. Kwa hiyo ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kutokea na watu wakawapokea. Kwa hiyo wajibu wetu na kwa kweli mkakati wetu mkubwa ni kutoa elimu zaidi kwa raia ili waone umuhimu kwamba na wanawake wanaweza kuwa viongozi, na tunao mifano mingi ya wanawake ambao wamekuwa viongozi hata kwenye chama chetu wako wanawake ambao ni viongozi kwenye ngazi mbalimbali za kichama, lakini kwa kweli shida ni kubwa hasa ya kijamii.
Aidha, Bwana Mangu ameongeza kuwa chama hicho kinaungana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU nchini Tanzania kupinga vitendo vya rushwa ili kupata viongozi bora watakaoleta maendeleo kwa wananchi.
Rushwa ni swala ambalo tunalipinga kwa nguvu zetu zote, na katika mikutano yetu ya hadhara tumekuwa tukilieleza kwa mapana madhara ya rushwa, sababu iko changamoto ya watu hata kuyaona hayo madhara ya rushwa, kwamba ni kupitia rushwa ndio mnapata viongozi wasiofaa, na kwa hiyo ushapata viongozi wasiofaa maana yake umejizuia kupata maendeleo, lakini wewe mwenyewe unakuwa ni mtu ambaye unahujumu hayo maendeleo mwenyewe kwa kukubali kupokea rushwa.
Na hapa sisi tunapinga hata hiyo watu wanasema pokea lakini usimpe kura. Hapana, tunapaswa kuikataa rushwa kikamilifu. Kwanza kwa msingi wa kawaida kama kitu ambacho ni kinyume cha haki, lakini pia ni dhambi tu, hata kwenye misingi ya dini ni dhambi, rushwa ni dhambi.
Aidha, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kigoma amewataka wananchi kushiriki kikamilifu kupiga kura uchaguzi utakapokuwa umewadia.
Jambo kubwa ambalo nilipaswa nilisisitize hapa ni kwamba uchaguzi huu ni muhimu sana. Ndio uchaguzi ambao unaunda serikali katika kiwango cha chini kabisa ambacho kama kitakuwa kimeundwa vizuri, basi tuna hakika wananchi watapata maendeleo na demokrasia itakuwa. Lakini zaidi sana ni kwamba tunatarajia vyombo vinavyohusika na kusimamia uchaguzi basi vitende haki za kiuchaguzi. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kupiga kura, wasisusie kupiga kura, wajitokeze kushiriki uchaguzi na wapige kura kikamilifu na wahakikishe wanachagua watu kwa weledi.
Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania unatarajiwa kufanyika Novemba 27 nchi nzima. Na huko Bapere katika kijiji cha Mabuo kilivamiwa na ADF magharibi ya siku ya Jumatatu Novemba 12, 2024. Mabuo ni kijiji kilichopo umbali wa takriban kilomita 150 magharibi mwa mji wa Manguredjipa katika sekta ya Bapere tarafani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Duru za shirika la raia limesema kwamba mapambano makali yalizuka kati ya magaidi hao na jeshi la DRC na kuthibitishwa kwamba adui alielekea huko kwa kuogopa moto unaotokana na operesheni za pamoja za FARDC na UPDF inayoendeshwa kwenye misitu, kulingana na duru zake. Kasheni Samuel, kiongozi wa shirika la raia la sekta ya Bapere, amesema hakuna matunda yoyote yaliyotangazwa. Aidha, aliomba pia jeshi kufanya kazi yake ili kunusuru maisha ya raia wa eneo hilo.
Hiki kisa tunaendelea kukikemea na kukishtumu kwa sababu si vizuri watu wanaporudi katika miji tena majambazi wana. Lakini sisi tumeendelea kuunga mkono jeshi letu muungano FARDC na UPDF ili waweze kupiga juu chini na kwa kuweza kutia hizo nguvu zote za ADF waweze kuzineutralize ili raia iweze kurudi. Ndio maana government iweze kuchukulia jambo hilo kwa makini, kwa sababu endapo haitachukuliwa kwa makini, ili hiyo mahali tena itakuwa katika insecurity, na ni kitongoji ambacho kinapatikana mbali sana, na sione ya kwamba endapo hawaichukulie watu wataishi huko namna gani. Ndio maana inaomba government, jeshi pamoja na raia sote tuweze kuungana ili tuweze kuangalia namna gani kuweza kurejesha usalama, jeshi kwa kutenda kazi, raia kwa kusapoti ama wale ambao wanajihusisha na hiyo kazi ya kurejesha usalama mahali pote katika sekta yetu ya Bapere. Tumeendelea kufurahia ama kushukuru kwanza kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kutendeka mahali pote katika sekta ya Bapere, lakini na imani ya kwamba jambo hili nalo litaweza kutiwa nanga na huyu muhuni ambaye ameendelea kutatiza raia mahali pote siku moja ataweza kumalizika na ataweza kupigwa na raia itarejeshwa pasipo shida katika maeneo ambayo imeendelea kuonekana na matatizo ya ukosefu wa usalama.
Aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ameondolewa kwenye wadhifa wa naibu mwenyekiti wa chama tawala UDA na mahala pake kuchukuliwa na naibu rais Kithure Kindiki. Dennis Chisaka na ripoti zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Katika taarifa, kamati kuu ya kitaifa ya chama cha UDA ilisema kwamba ilichukua uamuzi huo kutokana na maamuzi ya bunge la kitaifa na bunge la seneti wa kumbandua afisini kama makamu wa rais Rigathi Gachagua na kumpa wadhifa huo Kithure Kindiki. Kindiki, wakati akipokea mamlaka hayo hii leo, ameahidi kuwa mkweli na mwaminifu kwa maadili ya chama na kusaidia kiongozi wa chama Rais William Ruto katika utekelezwaji wa manifesto ya chama iliyoegemezwa kwenye nguzo tano muhimu ambazo ni kilimo, biashara ndogo na za kadri, uchumi, nyumba na makazi, huduma na afya na barabara, pamoja na dijitali na ubunifu wa kiuchumi.
I expect to assist our party leader as he steers our party, as he steers the country, as the leader also of the country at the moment, so that some of the functions that he delegates to me, requests me to assist him, or I am Asked to assist him by the party, I'll be more than able, more than willing and available to assist him.
Wakati huo, naibu rais aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua ameendeleza wito wake kwa Wakenya kudumisha amani katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi. Gachagua pia aliongeza kuwa Wakenya wengi wataonyesha kutoridhishwa kwao kwa kura wakati mwafaka utakapowadia.
We have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country na kahinda no wao gikinya.
Naibu huyo wa zamani pia amewataka maafisa wa serikali kuhakikisha uendelezaji wa miradi yake kwa maslahi ya umma, akiwataka vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura wakati zoezi hilo litakapoanza. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Na mkoa wa Kigoma umejipanga kuandikisha watoto 5632 na kurejesha watoto 2001 ambao walikatisha masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo migogoro ya kifamilia pamoja na imani za kishirikina. Mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye ameeleza hayo wakati akitoa tathmini kuhusu hali ya elimu kwa watoto kuanzia umri wa miaka 7 hadi 15, ambapo amesema kwa mwaka 2024 pekee watoto wapatao 7475 wapo nje ya mfumo wa shule.
Wanafunzi ambao wamerudi shuleni, yani hawa ni wale ambao walikuwepo shuleni lakini kwa sababu mbalimbali wakajiondoa, walikuwa ni 2357. Na katika wanafunzi 2357 wavulana walikuwa ni 1103 na wasichana 1249. Sasa ifahamike kuwa lengo la mkoa kwa mwaka unaokuja wa 2025 ni kuandikisha watoto 5632, lakini pia kurejesha wanafunzi 2001 ambao wamekatisha masomo yao. Sasa serikali kwa ushirikiano na UNICEF lakini pia na wadau wengine tumelenga kuandikisha watoto wote ambao hawajaandikishwa, lakini pia kuwarejesha wale ambao waliacha masomo kutokana na sababu mbalimbali.
Aidha, amesema kulingana na utafiti uliofanyika, watoto wengi wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na vikwazo kadhaa, imani za kishirikina pamoja na adhabu ambazo zimekuwa zikitolewa shuleni.
Fakta nyingine ambayo imetafitiwa ni kuona watoto wengine wanakuwa na hofu ya adhabu mbalimbali ambazo zinatolewa mashuleni kutokana na kukumbana pengine na walimu ambao adhabu wanazozichukua ni zile ambazo zina inflict maumivu kwa watoto. Kwa hiyo wengine wanashindwa hata kuhudhuria mara kwa mara masomo yao kwa kuogopa hizo adhabu, na wengine hata wanaamua kuacha kabisa, kwa sababu sasa anaona kama vile imeaccumulate, pengine akikosekana siku mbili inakuwa ni fimbo mbili, akiona sasa siku ya tatu zinakuwa sita, akikosekana wiki mbili akianza kuzidisha mara mbili, anaona kutakuwa na mzigo kabisa wa kuni za kumwadhibu. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni shida kwa watoto.
Kwa upande wake, afisa elimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF, Farida Sebarua, amesema malengo ya kampeni hiyo ni kurejesha watoto 100,000 kwa mikoa ya Kigoma, Tabora na Songwe kwa kipindi cha miaka 5.
Ule utafiti uliofanyika imeonekana sababu kuu inayofanya watoto watoke nje ya shule ni migongano katika familia na umaskini kwa ujumla. Kwa hivyo tunafanya uhamasishaji kwa ngazi ya jamii sana sana kuweza na wao kuwezesha hawa watoto warudi shuleni na pia na wao wawe kisababishi kikuu kwa hawa watoto kurudi shuleni. Cha kwanza ni kuboresha miundombinu. Tunahamasisha sana jamii iweze kushirikiana na shule mbalimbali ili kuboresha miundombinu na kuwapa elimu kwamba mtoto anatakiwa kusoma.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, ndiyo inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Novemba 12 mwaka 2024, na sina shaka kuwa umehabarika vya kutosha na taarifa ambazo umezisikia. Ni kusihi tu kuwa tamati ya taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi ya taarifa nyingine, lakini pia tunaendelea kusikika kote mitandaoni kupitia kwa jina la MTV Online, lakini pia kupitia redio wa shirika katika eneo zima la Maziwa Makuu. Kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii ya habari Hassan Chawira akiwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa moja kwa moja nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku iliyo njema.